Mangungu ni kiongozi bora wa mwaka.
Yaani tena professional, usiseme kama kiongozi bora. Yule ni professional, unprofessional. Sema anatengwa. Sijui ile wana sijui. Anatengwa. Leo yeye akina Mpanzu anagonga mabeseni. Mangungu anamwambiaga gonge mabeseni au yule nani yule hawa yule anavyopigaga ile minara kaangua nazi, kaangua mapapai, si kaangua mapera juu kule. Yeye na kipa huyu kaangua mapera. Je, Mangungu anamwambiaga angue mapera kule kaka? Kwa Mangungu ni mtu sahihi bali hawamfanyaje? Hawamshirikishi. Sasa kama mshirikishi, wewe unataka afanyaje? Wacha achapike, acha adufuliwe. Na bado tunasema na bado acheni tuone, wacha iendelee kunyesha tuone panapovuja kaka. Na anabaki mechi ya mwezi wa 12 ya kwetu sisi tarehe 16 wameitoa. Vinginevyo
Mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na mzee wa kuchungulia, mzee wa Utopolo. Mzee Utopolo, kuchungulia kwako kwanza. Tuanze kwanza, kwema?
kwema kaka, kwema kaka.
Salama.
Swarama kaka. Huku ni swarama ila kwao kule si swarama. Mambo si shwari kule kaka.
Mambo si shwari. Kuchungulia kwako unaona kitu gani? Maana ukisikia za chini chini nasikia bwana huko kuna kikao kinaendelea upande wa pili bwana. Kinapigwa kikao.
Na ndio maana unaona nachungulia kupitia darubini yangu ya mkononi mpaka ya kwenye bunduki hapa kaka. Nikiangalia za ndani kabisa kule, nikiangalia kwenye jumba la watoto wa Mudi, si kwenye ofisi zao kule. Baba naona kuna vikao vizito kweli kweli vinaendelea kaka. Sasa mimi najiuliza nikiwa kama rais wa keke kote Tanzania bwana Choice. Sasa najiuliza vile vikao wanamjadili nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza kabla ya kupigwa na nani wale nani Azam FC wale kwa wafunga madishi, kabla hawajapewa Azam Energy mbili pale, walikuwa na mtamka sana Mangungu, unaona pale wanasema Mangungu wamwachie timu yao. Sasa baada ya kupigika na wale wafunga madishi yake Azam FC kupewa koni mbili kule pale kwa Mkapa pale, sasa naona wanamjadili mpaka na Matola. Sasa kwenye vikao hivi sasa sijajua sasa wanamjadili Matola au wanamjadili Mangungu, lakini hawa watoto wa Mudi wasio wanamjadili nani Mangungu peke yake, wamjadili na mtoa pesa ambao ni mfadhili wa timu ambao ni bosi wao Mudi. Kwa nini unamjadili? Kwa sababu haiwezekani wewe unamjadili mwenyekiti na wakati mtoa pesa hujamjadili, kwa sababu mwenyekiti kazi yake ni kutafuta wafadhili. Kwa mfano, engineer kazi yake ni kutafuta, kama unaona wadhamini kina GSM tumeona juzi juzi tumeona ameingia sijui na nani sijui na nani na nani huko kwa katika udhamini, kuidhamini klabu. Hiyo ndo kazi ya mwenyekiti. Lakini kwenye benki la ufundi kule nani mwenyekiti hahusiki. Benki lipo chini ya wale nani wale, yule mdhamini wao nani Mudi yule, na yule ndo mtoa fedha. Sasa kwenye hivi vikao wasianze kupepesa pepesa macho, kwa sababu huwezi kumpiga madongo Mangungu. Mangungu anacheza na bangapi? Mangungu yupo kwenye kamati ya usajili.
Kumpiga madongo Mangungu.
Hiki kikao hiki kaka wote, kwani unafikiri pale wanapogongwa gongwa wewe ushawahi kusikia jina la Tiageni? Wewe ushawahi kusikia jina la bosi wao Mudi yule? Mara nyingi sana utasikia jina la Mangungu, mpaka tunajiuliza Mangungu anacheza na mangapi? Alafu huyu Mangungu imekuwa ni kwao jina jepesi, kwa sababu timu ikishinda huwezi ukasikia jina la Mangungu, ila siku ikidufuliwa za jina la Mangungu jepesi. Kama unavyoona alivyocheza kule nani baada ya kuchapika kule akamla kichwa kocha wao yule mzee matatu yule. Ndo kwenye mechi ile walivyocheza dhidi ya Wagonga Nyundo Mbeya City kule, Meja Samuel nyenye mlikuwepo kule. Mwisho wa siku baada ya kushinda vigoli viwili vya chupili chupili kule, kaka ndio mwisho wa siku anamsifia mama Matola pale. Wasema Matola apewe timu, unaona pale. Lakini walivyokuja kwa Azam FC walivyokutana na yule nani Ibenge yule professional wa mpira. Baba kama unaambia Azam Energy mbili pale. Tena vigoli vyote vya jioni jioni pale. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa ile mechi wakati anacheza huko mimi nilikuwa Dodoma kule.
Azam mpaka kalewa.
Aka kapea unaambia mpaka mimi kule nikawa naimba, unasema nana nataka kuramba koni utamwa balesa, nana nataka kuramba koni utamwa balesa. Nikamwambia DJ nibadilishie nyimbo alamba alamba alam tamu, mtoto wa Mungu unaambia ulimi umemtoka kama ndara. Mwisho siku mechi ilivyoisha, waacha baboje pale, unaambia kama mtaki Matola. Na mimi nasema wako sahihi kumzungumzia Matola, kwa sababu Matola anaonekana ndo wanaoroga wenzie, yani makocha wenzie. Haiwezekani kocha wa kwanza kaja kasepa Matola upo, mkocha wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano Matola wewe upo, tuna upaa wako na midevu yako. Kwa hiyo sasa walivyokuja kumuongeza na Matola wanasema asepe, wako sahihi. Na alitoa masaa 24 kwamba Matola aachie ngazi, Mangungu aachie. Lakini mpaka sasa hivi Mangungu kaka kamanda ule. Kwanza Mangungu mwenyewe anatumia protocol.
Kinachomsaidia Mangungu mpaka wakati huu bado yupo pale, anaendelea kusurvive pale Simba, na licha wanachama wake kumkataa sana, yaani Simba nzima kumkataa, lakini yeye bado yupo.
Sasa unajua kwa nini Mangungu anashindwa kumtoa? Kwanza Mangungu anafuata protocol. Kwanza ili uweze kumuondoa mwenyekiti inatakiwa mwanachama. Hicho ndo cha kwanza. Cha kwanza uwe na kadi ya wanachama, na sio uwe na kadi ya wanachama iko hai, yani unailipia kila mwaka. Alafu vile vile uwe mvaa jezi za Golden Leaf, yani original kama ya kwangu hii. Ingawa ya msimu uliopita jezi zote za Golden Leaf ninazo. Kwa hiyo Ukiangalia kwenye kile kipresi chao kile walichofanya ile mkutano, Mangungu akamwambia fumbeni macho tuiombee timu yetu ipo nini kule Amani kule. Unaona alivyotoka kiaina aina. Mangungu kwanza, kuna shabiki mmoja lilisimama katika ile presi na hicho clip kinatembea pale. Yule shabiki akawa amesimama na muhoji Mangungu mwenendo wa timu kwamba tunatoka wapi tunaelekea wapi, tunakwendaje kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, maana Yanga si ndio bingwa mtetezi. Sasa Mangungu alipomwangalia yule shabiki yule amevaa jezi feki. Mangungu akamwambia wewe kwanza, wewe unaongea wewe kama nani? Jezi yenyewe umevaa feki, unainufaika nini klabu? Jezi yenyewe umevaa mwilini feki. Kadi ya wanachama huna, wewe nani? Kaa chini. Yule shabiki ndio likakaa pale na jezi lake feki. Hicho ndio cha kwanza. Sasa Mangungu anatumia protocol hiyo kwamba huku kwao hakuna mwanachama, kuna mashabiki. Haya, kuna shabiki lingine na lenyewe lilikuwa ananong'ona nong'ona kwenye viti. Mangungu akaangalia akaona anazidi kuniumiza kichwa tu. Pale pale akamwambia zima taa, fumbeni macho tuiombee timu yetu ipo nani kule mali kule. Mwisho siku Mangungu pia kaondoka kwa sababu aliona ile timu haina wanachama, ina mashabiki. Sasa unakwendaje kumtoa Mangungu ambayo timu ina mashabiki? Inatakiwa muwe wanachama. Haya, unakwendaje kumtoa wewe shabiki na wakati wewe kumchagua? Kwa hiyo Mangungu hakumtoa pale. Yaani bora angekuwepo yule marehemu kakaangu ule wa Iringa yule alikuwa anaitwa Hans Poppe. Yaani labda ndo Mangungu, lakini hawa maana kina Mzaramo, kina Keya, kina wale nani wale tumbo tumbo wale kina nani pasi mbili au nani yule mwingine yule anayeshinda kwenye mitumba pale Kariakoo pale nani wanamuita si pasi mbili, nani yule nani anaitwa jibi mbili yule, au yule mwingine anayepiga piga kelele anaitwa nani? Anaitwa nani yule? Anaitwa nani anayevaga miwani muda wote si kipofu yule. Yule nani yule muda wote anashinda posta kule kama mvuvi. Yule nani yule?
Kisugu.
Kisugu. Wewe unaendaje kumtoa? Hata kadi ya wanachama una. Jezi yenyewe mwilini umevaa feki, unaendaje kumtoa? Kwa hiyo kinachompa jeuri Mangungu mpaka sasa hivi, kwanza ni mwenyekiti aliyoteuliwa na board na wajumbe. Hiyo kuchaguliwa na wanachama, yule ameteuliwa na wajumbe, sio elewana.
Kwa kikao kinachopigika ni kwamba kama Mangungu aondoke.
Ehe, sasa kile kikao siku zote ukitaka kumtoa mwenyekiti, mnaenda pale pale ofisini. Jengo lao ndio liko pale Msimbazi pale. Mnaenda pale pale ofisini, mnaenda kumngoa. Sasa unakwendaje kumtoa Mangungu wakati kadi ya wanachama yenyewe huna? Baba wa kumtoa pale Mangungu hapa hayupo. Hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedict Lota Alisante Mahala Mayunga kina Leona Dizoli kadi. Akaambia rais wake wote Tanzania waambie watoto wa Mudi. Yaani sasa na kumpigia paka pakacha. Wewe kumtoa Mangungu pale nani? Protocol za kumtoa Mangungu pale hakuna kaka. Nani wa kumtoa Mangungu kaka?
Unaweza.
Ama sisi tuna kadi na wanachama, ndio maana engineer alichaguliwa na wanachama. Wewe angalia Mangungu aliapishwa wapi? Mangungu aliapishwa huku Karume huku. Sasa wewe unataka kumtoa mwenyekiti wa klabu, sasa nendeni ofisini muende mkamtoe. Mwisho wa siku mnaanza kuzunguka uambazani, mnafanyia mikutano kama kile kikao cha kwanza walifanyia Sinza. Hebu piga mahesabu kutoka ruti ya Kariakoo mpaka Sinza kule. Haya kule mnamtoaje mpaka kule? Nendeni ofisini mkamtoe pale. Lakini kwa sababu wanajua kabisa yule Mangungu ana sheria na haki zote na kikatiba nazo kwamba kachaguliwa na wajumbe na sio wanachama. Ile timu haina wanachama. Juzi pale mwenyewe wakati anasoma ile hotuba, wewe uliona anazungumzia wanachama pale. Yeye alikuwa anazungumzia tu wafadhili, lakini hajazungumzia kwamba timu yetu ina wanachama kadhaa. Kwa hiyo ile timu ya mashabiki. Kwa hiyo Mangungu minne tena ikiwezekana waweke 10. Mangungu ataendelea kuwepo. Hivyo vikao anajisumbua bure kaka.
Kinachofanya Mangungu aendelee kubaki kitu gani pale? Uongozi bora au nini?
Kinachomfa kwanza, Mangungu ni kiongozi aliyokuwa professional, ni kiongozi bora, kiongozi makini.
Wewe unaona hivyo?
Kwa sababu kwanza yeye ni mtafuta wadhamini wa ile klabu. Kama unavyomwona yule Mudi yupo chini ya Mangungu ambaye ni mwenyekiti. Wote wengine sisi tumeona makampuni akina Bites, akina nani, sijui akina Dida, wote wale wapo chini ya mwenyekiti Mangungu. Lakini Mangungu ashirikishi kwenye benchi la ufundi, sio nielewana. Sasa ukitaka kuamini kama Mangungu ashirikishi kwenye benchi la ufundi, unamwonaga engineer wachezaji anavyosaini pale. Tunamuona nyenye mashairi akina Choice bwana. Unamuona engineer wakati akina Pacome anaongeza mikataba ama wao akina Ekua anakuja kukusaini pale Yanga, tunaonaga picha za engineer akiwa amekaa na wachezaji au mchezaji akiwa anapiga picha, mchezaji anasaini. Sijui niliona bwana Choice, mimi naongopa baba.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa bwana Choice, naomba lolote shabiki lolote la watoto wa Modi, naomba nitafutie picha ya Mangungu akiwa amepiga picha na Mpanzu akiwa na saini. Naomba nitafutie picha ya Mangungu akiwa amepiga picha na yule mchezaji nani yule alomtoa Mamelodi Sundowns yule, anaitwa nani sijui yule nani, Mahema yule.
No Maema.
Naomba nitafutie picha ya Mahema akiwa amepiga picha na Mangungu akiwa na saini pale.
Shine Deraki. Shine Deraki.
Hata ya Kibu Dennis wanitafutie akiwa amepiga picha na nani na Mangungu akiwa na saini. Kwa hiyo Mangungu ashirikishwi na chochote, yani pale amewekwa kama, yani wamemfanya kama kimvuli. Kwa hiyo tunasema kugongeka kwa mtoto Modi, Mangungu haimuhusu. Hivi kwa mfano sasa Ile miamba wanaogongaga wala kina Kibu Dennis na kina yule nani yule Mpanzu yule. Tunaonaga yeye na golikipa kangwa nazi, kangwa mapapai, kangwa mapera. Yeye na golikipa anapiga beseni. Haya Mangungu anahusika vipi? Hivi vile vichapo vyote anavyovipata mtoto wa Modi. Mangungu anacheza namba ngapi? Mangungu ashawahi kucheza namba ya Kibu Dennis pale? Au Mangungu ashawahi kucheza namba ya Hawa pale? Tunaona kina Hawa ndio wanagongesha mabeseni.
Kwa Mangungu ni kiongozi bora wa Modi.
Yaani tena professional, usiseme kama kiongozi bora. Yule ni professional, unprofessional. Sema anatengwa. Sijui ile wana sijui. Anatengwa kwenye benchi la ufundi wa shirikisho. Kwa mfano angalia Yanga kila inapocheza Yanga, engineer yupo karibu na timu na picha zinapigwa na video, wale Azam wakiwa wanaonyesha pale, unamuona engineer anaonekana pale na nani kwenye majukwaa kule. Unajua bwana Choice, hakuna kitu kizuri. Mchezaji anapata hamasa anavyokuwa uwanjani amekunja bukta kama alivyokuwa anakunja Aziz Ki, alafu anamwona bosi wake aliyemsainisha mkataba na picha zimepigwa kwamba Pacome anachezea klabu ya Yanga na bosi wake yuko kule juu kule. Kwa hiyo mchezaji akiwa pale kila kinyanyua macho kule anaona aibu kwamba jamani, mwenyekiti wetu ambaye wakati tuna saini tulipiga naye picha yupo juu kule, jamani tu perform. Kama unavyoona ile mechi ya Coastal Union ilikuwa ngumu kweli kweli, wazungu wanapenda kuita is the hard way. Kafa kule kisa nini? Kujituma wachezaji. Kama unavyoona Dube alikuwa anazomea zomea yule pale kashawika mjini. Kujituma Dube kile kiangalia bosi wake pale. Nilisaini na picha zimepigwa, kwa nini nashindwa kufunga? Kajituma mpaka mwisho siku unaona yule pale anapiga pira uinome pira uyangasule. Si unaelewana? Haya, leo yeye akina Mpanzu anagonga mabeseni. Mangungu anamwambiaga gonge mabeseni au yule nani yule Hawa yule anavyopigaga ile minara kaangua nazi, kaangua mapapai, si kaangua mapera juu kule. Yeye na kipa huyu kaangua mapera. Je, Mangungu anamwambiaga angue mapera kule kaka? Kwa Mangungu ni mtu sahihi, bali hawamfanyaje? Hawamshirikishi. Sasa kama mshirikishi, wewe unataka afanyaje? Acha achapike, acha adufuliwe. Na bado tunasema na bado acheni tuone, wache iendelee kunyesha tuone panapovuja kaka. Na anabaki mechi ya mwezi wa 12 ya kwetu sisi tarehe 16 wameitoa. Vinginevyo tuko na kwenda kwa kanda.